Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
Huu ni ujumbe maridhao kwa ndugu yangu Mwambino. Umeandika makala ndefu ujio wa nyimbo zako mpya, umeandika makala ndefu ujio wa kubeba mziki wa Bongo Flava. Nikwambie, kila kitu kina wakati, kila kitu kina muda. Muda ukipita huwezi kurudisha nyuma. Inawezekana ulikuwa msanii mzuri sana siku za nyuma, inawezekana ulikuwa msanii bora kwenye performance, kuimba, kila kitu ulikuwa mzuri, lakini muda ukipita umeenda. Sasa hivi ni zama za kina Chino, saizi ni zama za kina Marioo, saizi ni zama za watu wakali kina Harmonize. Sasa wewe unapojitokeza na kuandika Insta story kusema kuwa unakuja kwa kishindo, unajidanganya. Usijiumize nafsi yako, utakuja kuangukia pabaya. Muda wako umepita, mshukuru Mungu, endelea kuwa mwekezaji kwenye mziki. Wewe mwangalie mtoto kama Chino alivyokuja yule. Mtoto kama Chino mwangalie na performance yake anazofanya. Mtu kama Harmonize Australia anajaza sold out. Eh? Mtu kama Marioo, mapenzi ya kwake, nyimbo za kwake, wewe utatuimbia nini? Harmonize ameacha kuimba mapiano miaka 2 iliyopita. Wewe leo unatambulishia piano yako. Leo ndio unatambulishia piano yako eti ki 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 eti kweli miaka 3 Harmonize ameacha kuimba mapiano, wewe unakuja kuimba leo. Imagine, jione uko sawa? Muda umeenda kaka. Tafuta vitu vingine, baki kwenye uwekezaji. Mbona unafanya vizuri kwenye uwekezaji? Mziki mwachie Harmonize, the king of Bongo Flava. Burna Boy anasimama kwenye stage anamtaja Alikiba na Harmonize. Heshima kubwa hiyo, anawafahamu Alikiba na Harmonize. Sisi tunashinda kwenye mtandao wa kimataifa. Burna Boy anasimama anakwambia mimi I know, identify Alikiba and Harmonize from Tanzania. Kwa sababu hao hawana longolongo, hawana mihemko, hawana makandokando. Nani Burna Boy hapendi uongo. Msanii wenu muongo apunguze. Tuzo yoyote toka nikiwa na uhai, narudia tena nikiwa hai mpaka naingia kaburini. Nakwambia haitotokea, rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Wewe vipi bwana?
E bwana, huyo ni DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku ameamua kumpa dongo zito hilo mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Unafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz muda mwingi sana amekuwa akipewa kichambo kizito na Mwijaku, na bado mashabiki wanajiuliza ni mambo gani ambayo yanapelekea Mwijaku kuendelea kumchana kila itwapo leo mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba baba lao. Mwijaku kila siku ni kumchana Diamond Platnumz, na kama mnavyoona na umemsikia hapo Mwijaku anasema kwamba sasa hivi Diamond Platnumz hata ujikakamue namna gani, hata ujikongoje namna gani, hata ujitume namna gani, lakini fahamu kabisa ama tambua kabisa kwamba kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania Diamond Platnumz sasa hivi umekwisha. Mondi huna lolote sasa hivi. Mondi tambua kabisa ama fahamu kwamba sasa hivi ni zamu ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy huyo, kijana kutoka Chitoholi mwenye lebo ya Konde Gang, ndo sasa hivi muda wake. Ni maneno ambayo DC Mwijaku ameyazungumza. Ni maneno ambayo DC wa Instagram amezungumza kwamba sasa hivi ni muda wa Harmonize, lakini pia ni muda wa Marioo, lakini pia DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku anasema kwamba sasa hivi ni muda wa Chino, densa huyo wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Na unafahamu kabisa kwamba Mwijaku amezungumza haya yote baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kutangaza kwamba mwezi wa saba ni mwezi wa kwake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hakuna mwanamuziki ambaye atafurukuta Huu mwezi wa saba, ila ni Diamond Platnumz ndiye atakimbiza mwezi wa saba hadi mwezi wa kwanza 2024. Wengi mliona tambo za Diamond Platnumz kwamba mwezi wa saba mpaka mwezi wa kwanza itakuwa ni miezi ya kwake kwenye muziki wake. Sasa DC wa Instagram ameamua kumchana hivyo kwamba Diamond Platnumz huna lolote, Diamond Platnumz umeishiwa mipango, ni vyema ungenyamaza, usingesema chochote kuhusu harakati zako za muziki wa Bongo Flava. Ni vyema Diamond Platnumz ungeishia pale pale ulivyoishia kwenye ngoma mbili, yani Yatapita pamoja na Zuena, kuliko kuandika maujumbe marefu kweli kweli kwenye Instagram kwamba mwezi wa saba ni wa kwako pamoja na mwezi wa kwanza 2024. Na Diamond Platnumz anasema kwamba mwezi wa saba atakaa namba 1 kwenye trending mpaka mwezi wa kwanza 2024. Hicho ndio kitu ambacho kimemfanya DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku kuweza kucharuka na kumchana Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz ameishiwa mipango kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na nimeona pale kuna comment ya Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba kiukweli Mwijaku kichwa chako hakina nywele, ndio maana unaongea utumbo, unaongea vitu ambavyo havina mbele wala nyuma, unaongea vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Hiyo ni comment ya Baba Levo alivyomchana Mwijaku baada ya kurusha dongo hilo zito kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Baba Levo amemchana Mwijaku kwa sababu Baba Levo ni chawa wa Diamond Platnumz, ndio maana ameamua kumjibu Mwijaku. Na nimeona pale pia kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari kutoka Kariakoo, anasema kwamba kiukweli Mwijaku kichwa chako naona plagi moja haichomi, yani plagi moja haichomi, ndio maana yani ubongo wake kama hauko sawa. Ni watu wengi ambao wanamtukana Mwijaku baada ya Mwijaku siku zote kumwandama mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Na unafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz Simba baba lao ndiye mwanamuziki ambaye amezidi kuisogeza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania kwenye mataifa makubwa huko duniani. Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye anapata show Marekani, show Australia, Kanada na mataifa mengine ambayo unayafahamu. Hatujawahi kumuona mwanamuziki mwingine kwenda kupiga show kwenye mataifa makubwa kama Marekani ya ndo hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki ambaye anaonekana anafanya game ya muziki wa Bongo Flava iendelee kuheshimika Tanzania na East Africa kwa ujumla pamoja na mwanamuziki Harmonize. Japo Diamond Platnumz anazidi kuandama kwamba sasa hivi muziki kwake umeisha, lakini jamaa bado anajitutumua. Na leo hii Diamond Platnumz ameachia ngoma yake inaitwa My Baby. Ni ngoma ambayo inaonekana ngoma nzuri kwa sababu ukiangalia mapokezi ni makubwa kweli kweli kwenye hii ngoma ya My Baby. Kwa hiyo My Baby. Na pia nimeona hapa pia kuna comment ya jamaa anaitwa nani huyu? Anaitwa Jackson. Kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Jackson. Jackson anasema kwamba yuko Mbagala, anasema kwamba kiukweli ni vyema mwanamuziki Diamond Platnumz akunjue moyo wake, amjibu ama amchane Mwijaku ama ampe onyo Mwijaku aache kumtukana na kumsema vibaya mwanamuziki Diamond Platnumz, kwa sababu Mwijaku muda mwingi yeye ni kumsema tu Diamond Platnumz kila kukicha, Mwijaku ni kumwandama Diamond Platnumz. Na nimeona pia kuna comment pale ya mwanadada anaitwa Fatuma. Fatuma anasema kwamba yupo Mbezi Beach, Dar es Salaam. Anasema kwamba kiukweli Mwijaku funga domo lako, Mwijaku huna nywele kichwani, huna nywele kichwani, ndio maana unaongea utumbo kumtukana Diamond Platnumz kwamba hana mipango, Diamond Platnumz ameishiwa kwenye muziki. Ni vyema Mwijaku ukaacha hizo tabia, kwa sababu Mwijaku ni mtu mzima, Mwijaku ni mtu mzima kweli kweli, lakini vitu ambavyo anavifanya ni vitu ambavyo vinaleta maswali mengi sana Wa mashabiki pamoja na wadau wa mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na nimeona pia hapa kuna comment ya jamaa anaitwa Michael. Michael kutoka Morogoro anasema kwamba kiukweli nampongeza Mwijaku kumwambia ukweli Diamond Platnumz kwamba muda wake kwenye game ya mziki wa Bongo Flava umeisha. Ni vyema Diamond Platnumz ajitambue ama atambue kwamba sasa hivi mziki upo kwa Harmonize na kwa wanamziki wengine ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo mtazamaji, ni kwamba comment hapo chini ni muhimu sana. Umeonaje Mwijaku jinsi anavyoendelea kumchana mwanamuziki Diamond Platnumz? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana, na hii ni PTV Tanzania, channel yako pendwa kabisa.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.